Na hii mara nyingi ndio inavyokuwa. Kila wenyewe wanakwambia kila aliposimama mwanamume sawa sawa, nyuma yake kuna mwanamke. Na wanawake watu wa ajabu bwana. Mimi na rafiki yangu mmoja hapa hapa alikuwa na mkewe mmoja kipindi kile, yeye CCM sana na mkewe naye CCM. Wakaishi wakaachana. Walivyoachana akapata bahati akaolewa na mtu wa kafu, naye mwanamke kawa kafu. Yaani hawana ile.
Hawana
Tumeelewana? Hatusemi sana. Utamwona mwanamke mwaka huu Yanga, mwaka huu Simba, chunguza. Unajua alikuwa na wanaume tofauti. Yule wa kwanza alikuwa mumewe Yanga, sasa huyu sasa hivi Simba. Sasa huyu yeye hataki kuharibu. Kama maji, ukiatia kwenye mtungi kimtungi mtungi, ukiatia katika kapu kapu kapu. Mmecheka ndio hivyo hivyo eh? Mbona mmecheka sana hapa? Ndio hali zao.
Ana mfereji mmoja ulionyooka.
Tumeelewana vizuri? Sasa mama huyu hakutaka kumwacha mumewe hivi hivi, akimsaidia kumkera Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Basi Mwenyezi Mungu anasema naye ataingia. Arwa binti Harbi, dada yake Abu Sufyan ibn Harbi, Ummu Jamil, sawa? Wa mraatuhu hammalatal hatab fi jidiha hablum min masad, sawa? Hali ya kuwa atakuwa katika shingo yake kuna kamba ya ndifu. Kamba ya ndifu. Maneno ni mengi, ina maana gani jambo hili? Kwa nini atakuwa ana kamba? Kamba ya kubebea kuni. Kila mbeba kuni sharti awe na kamba ya kufungia nini? Kuni zake. Wengine wakasema hapana, alikuwa na cheni kubwa sana huyu ya dhahabu, kiasi ambacho kwamba iliwababaisha watu katika jamii kwa ukubwa wa cheni ile. Basi wanasema Mwenyezi Mungu anaigeuza ile cheni nayo inakuwa kamba, inageuka ile dhahabu, kuonyesha ile ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba, ile dhahabu nayo inageuka kamba tu ya ndifu, yani kamba iliyosokotwa kutokana na makole ya mitende, ndio ndifu zile, kama ya mnazi. Tumeelewana? Fi jidiha hablun min masad. Tunarudia mwanzo. Tabbat yada abi lahabin wa tab, imeangamia mikono miwili ya Abu Lahabi na ameangamia yeye wote. Sawa sawa. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, haitomfaa kitu mali yake na vyote alivyovichuma. Sayasla naran dhata lahabin, atauingia moto wenye miale. Wa mraatuhu, na mkewe, hammalatal hatabi, hali ya kuchukua kuni. Fi jidiha hablun min masad, hali ya kuwa pana katika shingo yake kamba ya ndifu. Hii ndio tafsiri ya neno kwa neno ya Kiswahili ya sura yetu Tabbat Yada. Sawa sawa. Nimesema sura hii ni katika sura zinazodhihirisha ukweli wa Qur'ani. Sura hii imekaa miaka mingi tangu kushuka na kusadikisha uangamivu wa Abu Lahabi. Na wallahi ameishi kwa miaka kadhaa baada ya sura hii mpaka amekufa katika kifo cha kinyonge cha udhaifu, kuanzia wale watoto wake, yule Utba, Utaiba, nani? Yule Utaiba, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akitoa mawaidha yake akizungumzia masala katika Suratun Najmi, Utaiba alimsogelea na akamtemea mate. Alimtemea mate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mate yale hayakumfika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ya pale pale ndo mtu wa kwanza alomlaani Mtume huyo. Mtume alimlaani huyo na akaambia utakufa kifo kibaya. Utaiba, mmoja katika watoto wa Abu Lahab. Baada ya miaka mingi Utaiba aliondoka, alifatana na Waarabu kuelekea Syria. Lakini muda wote Abu Lahabi Alikuwa ana hofu juu ya laana ile kwa mtoto wake, akawaambia Waarabu waliokwenda naye kule, mkingeni mwanangu huyu kalaaniwa na yule bwana yule matata sana. Wakafika pahala usiku, wamechoka, wana kundi la ngamia wengi sana wakielekea Syria. Wenyeji wakaambia, hapo sio pa kuchoka, hapo endeleeni na safari, kuna simba wengi tena wa ajabu. Wakasema hapana, tutapumzika hapa hapa. Wakawazungusha kundi la ngamia wengi, kisha wakamjengea kibanda katikati Utaiba, akingwe na wale ngamia pamoja na kile kibanda. Usiku wamelala Waarabu fofofu, hawajitambui. Kaja simba special kwa ajili ya Utaiba tu, karuka wale ngamia wote, karuka kaenda kafungua kibanda, kachukua bwana mkubwa yule, kamchana chana, kamla, aliliwa na simba. Wanaamka ngamia wamekimbia, kibanda hakipo, wanaona michirizi ya damu. Misdaq ya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yeye mwenyewe huyu Abu Lahabi kifo chake hakikuwa kizuri, kibaya kabisa, cha kutupika. Tabbat yada. Sasa cha kujiuliza hapa katikati, alishindwa Abu Lahabi hata kusema kutoa shahada ya uongo eh? Angeweza tu. Kuna mzungu mmoja amesilimu kwa sababu ya sura hii. Aliuliza huyo mzungu, hivi baada ya sura hii kushuka huyu Abu Lahabi aliishi miaka mingapi? Watu wakamwambia ameishi zaidi ya miaka 40. Hakuweza hata kupretend uongo kusema ashhadu an la ilaha illa, sema hata kufanya saa Qurani ni kweli, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada, kwa sababu angesema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah, kwa hili neno wataba, ilikuwa Qurani haina maana tena, angeshaiadhiri. Mmenielewa vizuri? Na mtu akishatoa shahada hata ya uongo, sisi tunamkubali ni ya nini? Ya kweli. Mwenyezi Mungu anamtizama yeye katika moyo wake. Sisi hatujaambiwa tutizame kilichokuwa katika nini, katika moyo wa mtu. Yule sahaba aliyokwenda katika vita, ghafla akampata adui, sawa, anakaribia kumuua adui, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah. Akaambia unaambi chochote na kuua pamoja na kushuhudia. Akamtia panga akamuua. Baada ya kufanyaje? Ya kutamka shahada. Sahaba akawa nalo lile. Alivyorudi Madina akamwambia Mtume, wenzetu maswahaba alikuwa hawafichi. Akamwambia, ya Rasulullah, mimi nimetokea tukio huko. Vipi? Akasema nimekwenda pahala nimelala hivi, ghafla namuona adui anataka kuniua, nilivyostuka nimepambana naye, nilivyomshinda nimuue yeye, akatoa shahada, mimi nikaona uongo nikamuua. Akaambia, ah, umemuua baada ya kutamka shahada? Akaambia nilikuwa najua ya uongo. Akamuuliza, umepasua moyo wake? Jamani, mnasoma masomo haya au mnasoma? Ni habari ya Mtume na sahaba. Ni habari ya nani? Ni habari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahaba yake. Bwana, umefanya jambo lile, umemuua kwa kujilinda, ng'ongo yule. Amba ashakakta sadrahu, ulipasua kifua chake ukajua ndani kuna uongo, ile shahada si ya kweli. Nini tunachopata somo hapa ni kwamba mtu akisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah, wewe usigune kweli au unataka kuoa, atajijua yeye na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Akisha shekhe, zipo shahada hizo chungu mzima. Sisi tunasilimisha watu kila siku, wake kwa waume hapa. Ukitizama lengo kuoa au kuolewa, uongo uongo. Mimi na miaka mingi hapa. Hata siku moja Imam Jafar kasilimu mtu, kamsilimisha yeye mwenyewe huko, akanambia, bwana, hicho kifaa kilichosilimu sio mchezo. Sasa sijui ana mume yule. Nikamwambia si uende kuongea. Akamuuliza yule aliyomleta, akamwambia, ah, huyu kaja kusilimu ili aolewe. Sasa inna lillahi wa inna ilaihi. Watu wanaona bwana, watu wanalenga kweli kweli. Kwa hiyo shahada hizo ndio zilizotawala sasa hivi. Je, sisi tunaambiwaje kuhusu wale? Tuwachukulie na tuwasimamishie hukmu lislamu ala annahu muslimin, kwamba wale nani? Waislamu.
Sasa yule mzungu anauliza, Abu Lahabi baada ya kushuka aya hii, sura hii kamili, aliishi miaka mingi, wakamwambia zaidi ya miaka 40 alikuwa yuko duniani. Hakuwahi hata siku moja kufanya uongo wa shahada, kuitia aibu Qur'ani, ambaye hakufanya. Saa Qur'ani sio mchezo, ni kitabu cha kweli. Akatoa shahada akasilimu. Sijui mmeelewa somo lilokuwepo hapo. Ehe, kwa hiyo ni somo la msingi kabisa. Qur'ani ni kitabullahi almunazzalu bilhaqqi, wa bilhaqqi anzalnahu wa bilhaqqi nazal. Au unasemaje aya? Wa bilhaqqi nazal. Qur'ani ni kitabu cha kweli. Abu Lahabi alishindwa hata kidogo pembeni peke yake huko. Tena ndo akazidisha kufanya uadui. Ilikuwa yeye anahakikisha kila anapokwenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwacha aseme, ambia msimsikilize muongo huyo, hana lolote. Akienda anaulizia leo ratiba iko wapi? Leo ratiba iko Buguruni, naye anakwenda, ana lolote muongo huyo. Kaendeleza jambo hilo mpaka kikamkuta kifo cha kishenzi, yeye na mtoto wake. Huyu mmoja inasemekana Utba, baada ya fathu Maka, baada ya huyo alisilimu na ni miongoni mwa watu waliombai Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu Utba, yule Utaiba ndo aliliwa na nani? Na simba. Lakini Utba baada ya fathu Maka aligeuka akawa Muislamu mzuri na ni miongoni mwa waliopeana mkono na Mtume. Tena wale aliowaambia ma dhannukum anni fa'ilun bikum, mnadhani mimi nitawafanyia nini? Wakati ule Mtume kishakuwa na nguvu, wakaambia hauna utakachofanyia wewe, antal karimu ibnul karim akhul karim, wewe ni mtu mkarimu mpole, utatufanyia nini? Sisi tunajua utatufanyia wema tu. Akaambia idhhabu antum tulaqa, nendeni mko huru leo. Sawa. Wakati anaingia aliwahi kumkuta mtu mmoja amefungwa kwenye kiguzo na sahaba, kamtia kafiri wa Kikuraishi, kampiga kamba sawa sawa, ambaye yule aliwahi kumfukuza na kumfanyia mabaya huku kabla ya hijra kwenda Madina. Karudi leo na nguvu, kasema ehe, leo tumekuja vizuri. Akamtiatia makofi kidogo, kisha akamfunga kwenye kiguzo. Sasa ngojea mtume aje nikule supu mimi mwenyewe wewe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika pale kamkuta mtu ananing'inizwa. Vipi? Akaambia, Muhammad, umewatuma watu wako waje kutuning'iniza hivi. Nani kafanya hivi? Ah, fulani. Kakwambiaje? Kaniambia maneno ya kutisha. Kasema alyaumu yaumul malhama, leo ni siku ya kula na nyama, anataka kunila supu. Na alimwambia kweli, alyaumu yaumul malhama, kwa he, malhama kwa lam na he, yaumul malhama, leo nakufunga hapa, naenda kufunga wengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiingia, mambo mazuri na kutafuna supu mimi mwenyewe kwa namna ulivyonifanya wewe, tukakimbia hapa mkuku mkuku kutoka Maka kukimbia Madina. Sasa tumerudi na jeshi kubwa, nisubiri, vua viatu. Akamfunga kama Yesu vile, kisha akaenda zake. Kabla hajarudi Mtume sallallahu alaihi wasallam kapita pale, kamkuta yule ndio vile. Vipi wewe? Akaambia fulani huyo kaning'iniza hapa na kanichimbia mikwara mizito, kanambia alyaumu yaumul malhama. Akasema hapana, kakosea, alyaumu yaumul marhama. Kabadilisha re, ni malhama kwa marhama. Kiarabu ni lugha tamu. Alyaumu yaumul marhama, akasema malhama, la, siku ya kulala nyama, hapana, leo ni siku ya kuhurumiana, mfungueni huyu. Akafunguliwa. Ndiyo mtume huyo sallallahu alaihi wasallam ambaye wewe unatakiwa umfuate. Lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Na akasema alafu inda almaqdira, kusamehe kwa kweli ni pale unamsamehe mtu unayemuweza kumfanya lolote, sio mtu humuwezi ndio nimekusamehe bwana, nimekusamehe. Unamuweza? Ukitaka kumsamehe mtu ambaye ana kila kitu, umeelewa? Yaani wewe una kila kitu, unaweza kumfunga, unaweza kumpiga, unaweza kumla nyama, unaweza kumuuza, yani unao saitara juu yake. Huyu ndio unamsamehe. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Alafu indal maqdira, kusamehe kwa kweli, unamsamehe mtu ambaye unamuweza, sio unamsamehe usiye muweza. Tangia hapo humuwezi, unaambia ah, basi tusameheane, amekwisha bwana, nimekusamehe. Kumbe unamuogopa. Hii ni tafsiri fupi ya sura yetu Tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidiha hablun min masad. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuyasikia maneno na kufuata kwa mema. Ajalie imani zetu tunaposoma sura kama hizi ziongezeke nguvu na zithibiti, tupate kukitumia kitabu chetu chake kwa ajili ya maisha yetu ya duniani, na pale tutakaporudi akhera atupokee hali ya kuwa nyoyo zetu zimesalimika, sisi pamoja na wazee wetu na vizazi vyetu sote tufufuke karibu na kisima chake Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.